Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Naiona hapa sasa hivi, kwa kweli ningezungumza tu kiwango ambacho nimekitumia ni fedha nyingi sana. Yaani mpaka ligi inakuja kufika kipindi hiki tunakabidhi jezi, nimetumia fedha nyingi sana ambayo wananchi wa Tunduma wenyewe wana michezo mnajua. Mkifanya mahesabu ya jezi hizi mtajua ni kiasi gani ambacho nimeweza kukitumia. Sina hela nyumbani, nakosa hata fedha ya kula kipindi fulani, lakini naona ni afadhali fedha ambazo nazipata niwagawie pia wananchi na vijana wangu kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo ndicho ambacho nimekwenda kukifanya. Ninachowaomba wana michezo wote kwenye mji wangu wa Tunduma, ninaomba msamini kwamba michezo ni ajira, tena ni ajira kubwa kuliko ajira yoyote ambayo inafanyika kwenye nchi hii na katika dunia hii. Mkishajua hivyo, kila mmoja atajibidisha kuhakikisha kwamba anacheza kwa moyo na si kwa kucheza tu kwa ajili ya kuchukua zawadi hii, lakini kwa kucheza kuhakikisha kwamba anaondoka katika eneo hili, inawezekana anapata ajira na yeye. Na mimi kama mbunge wenu nitafurahi sana kuona kwamba vijana wangu kadhaa katika uandaaji wa ligi hizi miaka 5 ambayo nitakuwepo madarakani, nihakikishe kwamba kuna vijana, idadi kubwa ya vijana wamechukuliwa wanacheza ligi daraja la kwanza, ligi kuu. Haya ndio maombi yangu mimi siku zote. Si kuangalia kwamba labda natoa fedha nyingi kwa ajili ya kuandaa ligi, hapana. Kazi yangu ni kutafuta ajira kwa vijana. Nitaendelea kushirikiana na viongozi wangu wa chama cha mpira, nitaendelea kuhakikisha kwamba napata ushauri kwao, nitaendelea kupata ushauri kwa viongozi wa klabu wa vilabu mbalimbali ili tuboreshe zaidi ligi inayokuja. Kwa hiyo nataka niwaombe tu ndugu zangu wana michezo wote, mpira wowote au kazi yoyote, ili uweze kupata mafanikio, kwanza unahitaji nidhamu ya hali ya juu. Nidhamu ndo kitu cha kwanza. Tusipojenga nidhamu hatutaweza kufanya kitu chochote. Tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Ukitwanga maji kwenye kinu sana sana tu yatakurukia, lakini hayataweza kubadilika. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba mimi ni kwamba tukubaliane hapa. Nidhamu ndo kitu cha kwanza, uvumilivu ndo kitu cha kwanza. Hivi vilabu kwenye mji wa Tunduma, sisi ni kama familia moja, sisi ni kama ndugu. Tunapokutana kucheza mpira na tunapokutana tumegawanyika kwenye vilabu mbalimbali, hatutakiwi kugombana. Tunatakiwa kukaa vizuri, tukacheza mpira kwa sababu maisha yanaendelea. Maisha si leo wakati tunacheza mpira tu. Maisha yataendelea, tutaendelea kusaidiana na kukaa pamoja. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba mimi, ninawaomba sana vijana wangu, wakati mnacheza wasikilizeni waamuzi. Wasikilizeni waamuzi, maamuzi wanayotoa. Lakini pia mwe wavumilivu kwa sababu maamuzi wanayotoa waamuzi nao ni binadamu. Lakini mnajua waamuzi wanakuwa watatu ndani ya uwanja na mwingine anakuwa nje. Kwa hiyo anaweza akakosea kama binadamu. Ni lazima tutulie, tuangalie ni namna gani sheria zinasema nini. Ili hata kama kuna malalamiko basi fuata ule utaratibu wa kupeleka malalamiko. Sio kwanza kupigana uwanjani, sio kwanza kumtusi mwamuzi wetu. Waamuzi ambao tuko nao kwenye ligi hii na ligi zote zinazoendelea, hawa waamuzi wanajitolea. Si kwamba wanalipwa kitu chochote. Wanajitolea, wameamua kujitolea kwa sababu na wao ni wanamichezo. Kwa hiyo ninaomba sana wakati wanakuja kuchezesha mpira hapa pia tuwaheshimu. Tuone kwamba wameamua kujitolea nao kuchangia mchango wao kuhakikisha kwamba watu wanakuza vipaji vyao na baadaye watu wanajenga stamina katika miili yao. Kwa hiyo ninaomba sana tuendelee kuwaheshimu waamuzi, lakini tuendelee kuheshimiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kikubwa zaidi tena tuwaheshimu viongozi wa mpira. Viongozi wa mpira tukiwaheshimu, ninataka kuhakikishia kwamba ni lazima tutatoka hapa tulipo, tutakwenda mbele. Tafsiri ya kupata wachezaji wazuri, siku moja tunaamini kwamba tutakuja kupata timu ya daraja la kwanza na baadaye tutacheza ligi kuu katika mji wetu wa Tunduma kama tulivyokuwa kipindi cha nyuma. Hiyo mimi itakuwa sifa kwangu, lakini pia tutakuwa tumejenga ajira kwa vijana wetu, lakini pia tutakuwa tumeongeza mapato kwenye mji wetu wa Tunduma, kwa sababu tunajua vijana wakipata pesa huko watakuja kutuletea pia, watatumia hapa Tunduma, si ndio jamani? Kwa hiyo ninaomba sana sana sana, ninawaomba wakati mimi nafanya juhudi hizi za kuhakikisha kwamba mnacheza mpira na mnajitengenezea ajira, na nyinyi nionyesheni kwamba na nyinyi mko serious, mnataka kucheza na mnataka kusonga mbele na mtaishia hapa mlipo. Kwa hiyo mimi matarajio yangu kwenye ligi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama cha mpira na viongozi wote, ni kuona vijana wanacheza mpira vizuri, Lakini ni kuona nidhamu ya hali ya juu na kuona nia ya vijana kwamba sasa wameamua kusonga mbele, hawataki kucheza mpira kuishia hapa, wanataka kuonyesha vipaji vyao. Nimehudhuria juzi wakati mnamaliza ligi ya ndugu yetu mdau wetu Buffalo. Niliona ni jinsi gani ambavyo vijana wana vipaji vya hali ya juu. Kuna vijana wengi wanacheza mpira wa hali ya juu kabisa hapa. Sasa nia yetu kubwa sisi ni kuona mnacheza. Sasa hivi tumeshakubaliana tutatengeneza uwanja haraka sana Maporomoko, ili ikiwezekana tuwe tunakodi timu mbalimbali zinazokuja za ligi kuu, wao wanakuja kuangalia vijana wetu wanavyocheza mpira. Sasa tukikosa nidhamu hapa, ina maana kwamba hatuwezi kufanikiwa tunakotaka kuelekea. Kwa hiyo ninaomba sana tujenge nidhamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga ajira kwenye mji wetu wa Tunduma. Ndugu zangu wana wa Tunduma, mimi niwashukuru sana na ninawatakia kila laheri katika ligi hii, kwa sababu ninajua sio muda mrefu viongozi wameshaniambia kwamba inaweza ikaanza siku ya Jumamosi. Ninawatakia kila laheri, ninataka kila mmoja acheze kwa weledi wa hali ya juu, lakini namuomba Mungu aendelee kuwalinda kila mmoja, tumalize ligi hii mkiwa salama. Hayo ndio maombi yangu makubwa, ili tuendelee kujengana siku hadi siku. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu wana wa Tunduma, niwapongeze sana. Nyinyi ni vijana wangu, ninajua mlipigana na mimi mwanzo mwisho, kuanzia mwanzo mpaka leo tunaendelea kupambana, na lazima niendelee kuwajali na kuhakikisha kwamba tunajenga ajira kwenu kwa kupitia mipira, kwa sababu Mungu amewajalia kipaji kizuri cha kucheza mpira. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana, nirudishe maiki kwako ili uendelee na utaratibu wako wa kawaida. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tumeona twende na wakati kidogo. Kwa kama tulivyosema, mashindano yanazidi kuboreshwa kila mwaka na mambo yatazidi kuwa mazuri. Ndio timu ya Hardware. Hardware. Wafuate Mpira Pesa. Wafuate Buffalo FC. Mbezi Beach. Basi baada ya tukio hili niweze kumkaribisha Mheshimiwa mbunge aweze kuzungumza mawili matatu na tuendelee na mechi ambayo itaendelea hapo uwanjani. Karibu Mheshimiwa.
Asante mwenyekiti. Mimi nafikiri mwenyekiti, sina mengi, ninawashukuru sana wale wote ambao wameweza kufika kwenye tukio hili, lakini la mwisho kabisa ninawatakia michezo iende vizuri salama. Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge, kuna friend mechi karibu pia. Tukuombe muda wako hata dakika kipindi kimoja uweze kuangalia kuendelea na taratibu zako. Karibu sana. Asanteni jamani, tunashukuru sana.
Mtazamaji wa DSS TV, tupo katika ofisi ya chama cha soka wilaya ya Momba. Ni kizungumza na viongozi mbalimbali wa chama cha soka wilaya ya Momba MFA. Na hapa nipo na katibu wa chama. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Robert Mwambinga, ni katibu msaidizi wa chama cha mpira wilaya ya Momba. Nipo kwa niaba ya katibu mkuu. Katibu wangu mkuu yuko masomoni, lakini sio muda mrefu anarudi.
Jumamosi ya wiki hii tunashuhudia ufunguzi wa mechi ya kwanza ya kombe la mbunge. Unazungumziaje pengine?
Mimi nashukuru kwanza Mheshimiwa mbunge, kabla sijazungumzia pambano la Jumamosi ambao ndio la ufunguzi, kwa kutuwezesha kutudhamini haya mashindano, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wana uwezo wa kudhamini kwenye mpira wa miguu. Watu wengi sana huwa hawadhamini mpira wa miguu kwa sababu wanaonekana kama mpira wa miguu hauna maslahi, lakini tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuwekezea kwenye mpira. Tunaenda kufungua dimba kati ya timu ya Ime FC na The Green FC. Ime FC alikuwa ni bingwa wa Buffalo Cup, kuna mashindano alitoka kuisha hapa ambao ndio alichukua kikombe ng'ombe, lakini The Green FC ndio bingwa wa mkoa kwa mwaka 2017 ambao wameenda kutuwakilisha kanda.
Pengine unazungumzaje mashindano haya mwaka huu kwa ujumla?
Mashindano haya kwa ujumla, katibu, naona yatakuwa mazuri mno. Kwa sababu gani? Tumeimarisha nyanja zote kwenye masuala ya ulinzi, kwenye masuala ya utawala, karibu kila nyanja tumejaribu kuweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo nina imani kabisa haya mashindano yataenda vizuri bila matatizo yoyote.
Unaambia nini mashabiki wa soka wa mji wa Tunduma?
Naomba washabiki wa mji wa Tunduma waje washuhudie mpambano mkali utakaoendelea katika viwanja tofauti, katika uwanja wa Mpemba, katika uwanja wa Tunduma na uwanja wa Chipaka. Hebu naomba tuje kuangalia mpira, tuachane na mambo maovu, kwa sababu mpira ni chanzo ni kitu mojawapo ambacho kinasababisha watu tuache mambo ya uhalifu, tuache mambo ya wizi, mambo ya anasa. Kwa naomba watu tuje tuangalie mpira, tuachane na mambo maovu.
Fainali ya mwaka jana iliingia dosari dakika za mwisho kabisa kati ya Morning Star na Migombani FC. Pengine hili mjipangaje mwaka huu ili lisiweze kutokea tena?
Asante, nashukuru. Na ndio maana ratiba yetu inaonyesha moja kwa moja kuwa kuna taarifa imeenda kituoni. Kwa unajua mwaka huu tumejipanga vizuri, hakutajitokeza tena kama pambano la mwaka jana kati ya Morning Star na Migombani. Na vile vile kwa hatua zile tulizochukua kwa ile timu iliyoleta vurugu, sidhani kama kuna timu nyingine inaweza ikafanya vile kama ilivyofanya Migombani. Kwa nina uhakika kwa kitendo tulichoifanyia Migombani kama chama, kwa kuifungia na kuipa adhabu kali, vilabu vingine vimejifunza. Kwa nina imani hapa takuwa na lolote lile kwenye haya mashindano ya mbunge ya mwaka.
Pengine hali ya waamuzi ikoje?
Hali ya waamuzi tunaendelea kukaa nao ili tuendelee kuwapa semina. Kwa unajua hali ya waamuzi itakuwa vizuri na hata kuwa na matatizo yoyote. Labda tu changamoto za hapa na pale zinaweza zikajitokeza ambazo ni za kawaida kwa kila sehemu. Hata ukienda ligi kuu changamoto zipo, ukienda hata huko huko Ulaya ambako ndio tuna adopt soka letu, changamoto zipo za kawaida.
Mwaka jana mbunge kasimama peke yake na mwaka huu tena kwenye udhamini uko peke yake. Pengine unawaambiaje wadau wengine wa soka wa mji wa Tunduma?
Asante. Lakini naomba labda nikukumbushe kidogo, sio peke yake aliyedhamini mashindano. Tumetoka kumaliza mashindano sio muda mrefu, wiki iliyopita ya Buffalo Cup. Alikuwa anaitwa Geoffrey Mgala, ametudhamini ng'ombe, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili alidhamini jezi, mshindi wa tatu alidhamini mbuzi. Kwao ni mwendelezo wa mbunge, watu wanaiga kwa mbunge. Kwao sio peke yake, lakini bado naongelea kwa watu wengine ambao hawako tayari kuwekeza kwenye mpira. Na naomba waendelee kuwekeza kwenye mpira. Mpira ni ajira, angalau wawezeshe vijana wapate ajira. Kwa nawakaribisha watu wengine ambao hawako tayari kudhamini mpira waje jamani, watuchangie ili angalau chama cha mpira tukipaisha na vijana wetu waendelee kucheza mpira.
Nikushukuru sana sana sana. Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.